Kumbe yule mama Musa mkanga viazi anatembea na yule kijana.
Acha masiara bwana.
Kwa macho yangu mawili na wakuta.
Serious kabisa. Kweli ndugu yangu. Upo serious na hilo swala.
Serious.
Serious kabisa ndugu yangu.
Serious kaka.
Simbila mdogo wangu, unafuata wapi maneno yote hayo?
Rasta mimi nipo kwenye mkaa na wanawake ndo wateja wangu wengi. Kwa hiyo akija wanayamwaga.
Alafu kweli ujue Simbila wewe upo road, ujue mimi hapa na mengi sana yananipita kukuona shinda nyumbani ujue.
Amina, unamjua Amina?
Amina yupi?
Amina huyu hapa hapa nyuma. Yule mabwana zake kama wanawapanga hapa na Kibaha.
Masiara Simbila bwana.
Hapa na Kibaha yule mtoto kavuruga.
Nani hata Kibaha pale karibu. Nani ya huyu nani? Kibaha karibu. Hebu sogea kwanza kidogo.
Huyu mzee katokea wapi huyu mzee?
Nimupe mchapo zaidi sasa.
Huyu mzee katokea wapi?
Unasema huyo mabwana zake akiwapanga mpaka Kibaha. Hapa na Kibaha karibu. Mabwana zake akiwapanga hivi na Chalinze.
Umesikia?
Yule mtoto kiboko.
Umesikia?
Hatari yule mtoto noma yule.
Kumbe mpo wengi mnaijua skendo za mtaani. Mimi peke yangu tu nipo nyuma kwa kuwa nashinda nyumbani, si ndio hivyo?
Yaani wewe ndio peke yako labda. Lakini hapa mtaani yule mtoto ni hatari mno, mtoto anapendwa yule mtoto ule. Vijana wanaambulia vitu mule.
Wewe.
Yeye, nakwambia vijana humu wote kashapata la duniani.
Mimi bwana kweli mimi kushinda nyumbani kinanizovisha mambo mengi. Nyinyi mnaishinda rodi mnafaidi sana.
Huyo naye, huyo mwanamke. Huyo anaopita na ndoa maji huyo. Huyo na huyo huyo ni hatari sasa, huyo ndo hatari sasa, huyo mtoto mimi namjua mno. Wewe nawe na nini bwana wewe? Mimi namzungumzia malaya alopita sasa hivi hapa. Hatari huyo mama malaya. Mimi nishapita mara 5 mara 6.
Huyu alibeba maji eh?
Huyo alopita chumba hiki hapa, si mpangaji huyo.
Anko. Anko. Yaani unazungumzia yule au yule Mwajuma wa mwanzo?
Huyo alopita sasa hivi hapa, huyo sasa yule Mwajuma achana nalo. Wanapanga waname mpaka Chalinze. Huyu naye alopita hapa sasa hivi namjua kwa ukoko na matandu. Nishapita mara 5, mtoto anayeweza analia lia huyo kama kawaida yuko vizuri. Vijana wote washammaliza kijiweni pale washamaliza huyu mtoto hapa.
Unamjua vizuri eh?
Vibaya mno. Kwa ukoko na matandu mjomba.
Anko. Yaani yule alopita.
Una vituko mtaani hapa wewe. Wewe unataka mazindiko tu wewe.
Msikilize. Usimalize maneno, nisikilize. Yule alopita hapa. Yaani yule ndo mkewe.
Ndo mke wake bwana ngumu. Ndo mke wake kumbe yule.
Wewe si unamjua vizuri yule.
Endelea mazungumzo ile basi samahani sawa?
Amna.
Uendelee wewe, sio yeye.
Blaza. Yaani mimi acha niwaache muendelee na mazungumzo.
Sawa.
Mimi niko kijiweni. Chakula kikiiva utanitumia message.
Sasa ukiondoka wewe mazungumzo yatayanogi.
Nitakutumia message.
Haina shida.
Sawa.
Ukiondoka mazungumzo yatakuwa yanogi baba samahani. Maneno tu yalipita. Mimi sijajua kama mke wala simjui.
Endelea na mazungumzo, unamjua vizuri.
Ulimi hauna mfupa baba samahani sawa.
Hapana, si unamjua vizuri yule.
Aku wala simjui. Samahani baba.
Samani vipi, tulia basi, sogea huku. Si unamjua vizuri yule?
Jamani. Mimi nimemzungumzia yule alikuwa anamzungumzia mjomba hapo. Anapanga mpaka Kibaha Chalinze yule.
Ndio, na huyu mumpitia mara tano.
Yupi huyo?
Si huyu unamjua vizuri. Mke wangu mimi mumpitia mara tano na wengine unawajua.
Hamna hiyo.
Sasa mtumi wangu kwanza, naanza na wewe.
Wala mimi sikusema hivyo.
Ila
Kumpitia mara tano huyu mkeo, wala mimi sijaongea, labda masikio na matege. Mimi nimemzungumzia yule wa kule. Anapanga mwanamume mpaka Kibaha.
ndugu yangu, ungenijua nilivyokuwa na ugwadu. Nilivyokuwa na ugwadu, naanza na wewe.
Baba wewe.